Okay. Mimi nimekuja hapa Tanzania, nimekuja yani leo kutokana na mechi ya Tunisia. Yani niko naangalia nikafurahi, wachezaji wa Taifa Stars mashujaa nakwambia. Yule nani Manula kadaka fresh. Yani inakuwaje sisi tuna kipa Kaseja naye ni mtaalam. Yani inaelekea tunapoenda safi kabisa kwenye mpira. Naye Erasto Nyoni tangu alivyofunga ile goli Sudan nimempenda, na yeye kafanikiwa sana jana, na Bocco, Farid Musa. Nikashangaa nikasema, kama sisi tunaweza kufungwa bao moja tu, bao moja penalty la ajabu ajabu kidogo, kumbe tungeweza kuwafunga nyumbani kama mimi ningekuwepo. Basi nikafunga mizigo haraka haraka, nikaja haraka haraka ili niwe shabiki, yani nipige sana kelele, nifanye hamasa. Na hata nimekuja nataka kununua tikiti 100 za bure. Safari iliyopita niliwanunulia kina dada, lakini safari hii hapana, sio ya kina dada tena, ni kundi lingine, lakini nitatoa fumbo nyie kina dada, nitawapa zawadi nyingine. Sasa lakini nimekuja sasa hivi kwa ajili ya mechi, lakini nimekuja kwa muda wa wiki 6. Nimekuja katika kazi yangu ya balozi. Nimekuja kwenye habari maalum ya balozi wa utalii. Maana yake nilipewa heshima kubwa sana mwaka huu mwanzoni, lakini kutokana na janga na lockdown tuliteswa sana Uingereza, kwa nilishindwa kufanya kazi. Kwa mimi nimekuja hapa na kitu nilichogundua ni kutengeneza video kwa lugha ya Kiingereza ili nivutie Waingereza. Kwa mimi nitakuwa nazunguka sana sana Zanzibar na Pemba na Kilimanjaro, of course Kilimanjaro, lakini Zanzibar na Pemba nataka kuonyesha bahari na spice tour. Nishaenda Zanzibar mara 3, lakini sijaenda Pemba. Kwa hiyo nitakuwa naenda hata mimi kama mtalii fulani. Unajua ukienda kwenye mgawa unamuuliza mpishi, wewe mwenyewe unakula nini? Unaona? Kwa mimi kama balozi wa utalii inabidi niwe kidogo na mimi mtalii pia. Unaona?
Na kwa namna ambavyo umeona mechi ya jana Benjamin Mkapa.
Ya, mimi nimeona mabadiliko mengi sana, yani yamekuja tangu hata kabla ya AFCON. Naona yani mpira ni kwa baadaye sana, sio unaangalia matokeo moja moja. Na kama sisi tulifungwa bao moja tu na tukacheza vizuri sana na Tunisia. Tunisia namba 26 duniani, Tanzania namba 136 duniani. Unaona, kama tungeweza kufanya hivi basi ina maana nyumbani tukiwa na kelele, na mimi nimekuja nina kelele na kundi nitakaloleta hapa wana kelele sana. Kwa tunaweza kweli kufanya hamasa mpaka tunaweza kupata draw, tunaweza kuwafunga, itakuwa raha sana.
Basi pokea.
Nimepokelewa leo na warembo, maanake hao warembo ni wa Miss Tourism Tanzania, na mimi balozi ya utalii inabidi basi nisindikizana nao moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Ndio nilivyoambiwa, inabidi nikaa nao hao wote kila siku asubuhi mpaka asubuhi. Ndio nilivyoambiwa. Nijaribu kubisha, lakini utafanya nini? Sheria ni sheria, sheria ni sheria. Swali lingine, nimekuja kwa sababu nyingine. Nimekuja kwenye harusi. Kuna harusi kali sana inatokea mwezi wa 12, baada ya wiki 3, ni harusi ya pacha wangu Haji Manara. Na mimi nime na mimi nilichofanya, naomba basi, mimi mara nyingi sana napenda kutumia mikono hapa. Mimi katika kuja kwenye harusi ya Haji, yani tatizo, yani nilivyoenda bungeni pale nilishonewa suti nzuri, suti kali, lakini nilikuwa na muda mfupi mpaka nilishindwa hata kupata moka. Safari hii nimekuja kwa wiki 3 kutafuta fundi. Lakini watu wengi sana wangetoka Ulaya, eti unawezaje kutoka Ulaya kushonewa suti hapa Tanzania? Mafundi wa hapa wanazidi mafundi wa Ulaya. Watu wanazalau tu. Mimi nimekuja kupiga bonge la suti mpaka kina MOBETTO, kina MONALISA watanichukia kwa sababu baadaye kuangaliwa magauni yao watu wote watakuwa niangalie mimi nilivyovaa suti gani, na itakuwa nitoe fumbo, itakuwa suti asili. Inaweza kuwa hata ya Hadzabe. Lakini nimekuja kushona suti wiki 3 na vile vile kitu kingine Uingereza tulivyoteseka, yani hakuna vinyozi. Nimekuja kunyoa, nimefunga safari kutoka Uingereza kunyoa hapa Tanzania. Maana yake Kuna kitu kingine nataka kushukuru sana Tanzania, sijui mliwezaje coronavirus hii janga, nchi pekee duniani ambayo imeiweza kwa kidogo. Nimekuja kupumzika. Yaani Uingereza ni shida sana, muda wote lockdown, muda wote unaogopa. Hapa Tanzania unasikia tena uhuru wa kuishi kama binadamu.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.